Miaka yote viongozi wakuu wa nje tulikuwa tunawasikia huko kwenye mikoa mingine. Mwaka huu wamesema hapana, mkoa wa Ruvuma wanapewa heshima ya kutoa makamu wa rais mgombea mwenza wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Padogo hapo ndugu zangu wa Kilagano. Mheshimiwa Rais oye! Mgombea wetu oye! Dr. Nchimbi oye! Nyie Kilagano, Dr. Nchimbi mnamjua hamumjui? Kila mtu anamjua. Leo heshima hiyo tunaibeba sisi wana Ruvuma. Shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunampa kura za kishindo yeye mwenyewe, lakini tunachagua mafiga mangapi? Matatu. Na narudi kuambia hii ni dalili ya maendeleo ya nchi yetu, ni dalili ya maendeleo makubwa ya mkoa wetu. Tusijirudishe nyuma wana Kilagano. Mimi najua kero yetu kubwa hapa ambayo tunayo kwa sasa wala sio jambo jingine lolote, ni miundombinu ya barabara. Basi hiyo ndio kero kubwa. Na James, kero hiyo ndio mimi na wewe ni lazima tuifungie kibwebwe kwa nguvu zetu zote. Kilagano oye! Mnajua barabara hii ilikuwa ni barabara nzuri, inapitika vizuri mpaka Mwepai, inapitika vizuri mpaka Itumbanjosi, lakini Mungu ametujalia baraka katika maeneo yetu, tumeweza kupata na baraka ya kuzalisha makaa ya mawe. Baraka hiyo inatusaidia kwa sababu ni nchi nzima ya Tanzania. Usione fedha zinakuja kwenye kituo cha afya, ni mauzo hayo ya makaa ya mawe, lakini magari yanayopita kuchukua makaa ya mawe yamekuwa yakiharibu barabara yetu kila siku, yanasababisha mavumbi, yanasababisha uharibifu mkubwa. Ameeleza hapa aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni mgombea wa kata ya Matimila. Hoja hii tumekwisha kuipeleka serikalini kuomba, kwa kuwa Mwepai, kwa kuwa Mgazini kuelekea Peramiho kwenda mjini, na sisi tumekuwa ni sehemu ya uchumi mkubwa wa nchi yetu, eneo linalozalisha makaa ya mawe na kuchangia uchumi mkubwa wa nchi. Kazi yangu mimi na James ni kuiomba serikali barabara hii na yenyewe iingizwe katika mpango wa kujengwa kwenye kiwango cha lami. Madhara ni makubwa, tumeshuhudia pia vumbi linasumbua watoto wetu kwenye madarasa, kwenye shule zetu. Nyumba ambazo ziko pembeni ya hiyo barabara, afya zitatetereka. Hoja hii tumeshaipeleka serikalini na mmeshuhudia tumeanza matengenezo makubwa ya barabara yetu kutoka Likuyufusi kuja Peramiho, na hiyo ndo safari sasa kuelekea Mgazini. Sasa hivi tunaipanua ile barabara ili hayo magari makubwa yasilete madhara mpaka Peramiho, lakini serikali kwenye bajeti iliyopita imetuongezea fedha za kuongeza kilomita za lami, na sisi tumekubaliana na wenzetu wa wakala wa barabara wa mkoa, kilomita hizo zilizoongezwa zianze safari kuelekea Mgazini na sio mahali kwingine popote. Alafu mtu anakuja hapa anacheza na kazi ya watu wa CCM. Mkatupigie kura 100%. Tukifungua boksi la Mheshimiwa Rais Dr. Samia tukute kura zimejaa. Tukifungua boksi la Mheshimiwa Diwani James, ninawaomba sana nileteni huyu kijana, naomba mniletee James. Na mimi na James tunapiga magoti, tafadhali ninaomba sana mniletee huyu kijana, tufanye Zenu. Akina mama, mleteni mtoto wenu huyu. Akina baba, mleteni mtoto wenu huyu.
Hakuna shida.
Itakuwa ni aibu sana kwa kata yetu mtuletee diwani wa chama kingine. Hapo mnataka kudinda mliangu. Mleteni James, chondi chondi chondi. Mpeni kura Mheshimiwa Rais za kutosha, za kumwagika, kula lemba lemba, za kulembeka kabisa mpaka kuyitika pai mwa. Iwezekana lepi mama yangu? Kuna sababu sisi ya kutokumpa kura Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Halafu mnampa nani? Kweli orodha hii ya Chemulingulila hapo wa kumpela kweli? Nani ni uomba sana chondi mkoto kunileka. Lepi? Chondi chondi mwana huyu jamani. Jamani, mlete mwana huyu jamani. Mwana huyu mwanjayenga liyengu sana huyu. Akona kasongolo iweza kujumba. Mwanja ijumba sana. Babijo huyu mwana vamwelepi popopala. Ana mdala, ana bana, ana mji wake, mwana wake yenu mwenuyu. Jamani, chondi chondi. Tumeondoka tulipofika, na leo ni kikao cha ndani, kilikuwa cha kuvunja makundi. Tunawashukuru sana wagombea udiwani, asanteni sana sana sana. Wameongea hapa wagombea wetu kwa moyo mmoja. Wamesema walianza 13, wakabakia watatu, amebakia mmoja, na wao wataingia. Na ninawaomba sasa, nyumba kwa nyumba. Lakini unaweza kufika nyumba kwa nyumba watu wakajificha chumba kwa chumba, na unaweza ukaingia chumbani mundu ajili ufuku kwa ufuku, lakini wakati mwingine shuka kwa shuka. Kote lazima tufike, tukasake kura za chama, tukasake kura za Mheshimiwa Rais, kura za bunge na kura za diwani wetu. Jamani, tumeweza? Lakini mnatuonaje na James hapa? Lakini mnatuonaje jamani?